Hivyo niwaombe wananchi wote wa Ilala waweze kujitokeza na kutoa ushirikiano kwa watoa huduma ambao watapita kila kaya kwa ajili ya kutoa chanjo hii. Tusisikilize maneno ya mtaani kuhusu chanjo. Hii ni chanjo tiba, haina madhara yoyote katika miili yetu, lakini inatukinga. Na ugonjwa huu wa matende na mabusha sasa hivi umebadilika, sio kama zamani. Sasa hivi unaambukizwa na mbu. Na mbu tunajua zinasambaa kila sehemu, kwa hiyo tupo kwenye riski kubwa ya kupata huo ugonjwa. Hivyo basi wananchi tujitokeze kupata chanjo tiba hiyo kwa ajili ya matende na mabusha. Na zamani utamaduni tunakuwa tunajua kwamba matende na mabusha huwa anapata wanaume tu, lakini sasa hivi tumeona wataalamu wameonyesha kwamba matende na mabusha anaweza kapata hadi wanawake. Wanawake mnaweza mkapata mabusha. Mabusha yanapatikana kwa wanawake kwenye maziwa. Unaweza kumuona mtu ana ziwa kubwa, kumbe tayari ana busha la ziwa. Kwa hiyo wananchi wa Ilala tunaomba mjitokeze, kwa wanawake kwa wanaume, ili tuweze kupata kinga hiyo. Lakini vile vile tuna shule 110 za msingi ambazo zitafikiwa kwa ajili ya wananchi, na hii ni kutokana na lengo la chanjo hili linatakiwa kupata kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo chanjo hizi zitapita hadi kwenye mashule yetu, tuwaruhusu wanafunzi wetu, watoto wetu waweze kupata kinga tiba hiyo ya matende na mabusha. Na kinga hiyo ni kumeza, sio sindano. Maana wengine wanaweza kawa wanaogopa sindano, lakini kinga tiba hii ni ya kumeza.
Ambayo ni ya matende na mabusha. Na matende na mabusha ni ugonjwa ambao wa kujaa maji sehemu za mwili ikiwemo kwenye miguu, mikono, sehemu za siri na matiti, na mara nyingi inaambukizwa na minyoo ambayo inakaa kwenye maji damu kwenye mwili, na mara nyingi mgonjwa akipata vimelea hivi vinakaa miaka 5 mpaka miaka 15 bila dalili ya aina yoyote. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi kuhakikisha kwamba wanakunywa dawa ambazo tutaanza kuzitoa tarehe 21 mpaka tarehe 25 ndani ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kinga tiba. Na tutaweza kufikia mitaa yote 159 na kata zote 36, na zoezi litakuwa la siku 5 tu. Tutakuwa na watoa dawa hizi 478 watakaopita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa dawa hizi, na tutakuwa na shule 110 na walimu 110 ambao watapata mafunzo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasaidia katika kuhakikisha kwamba watoto wote zaidi ya miaka 5 wanapata kinga tiba hii. Na tutahakikisha kwamba tunafikia vituo vyote vya kulelea watoto na chekechea zote ambazo zina watoto kuhakikisha kwamba wanapata kinga hii. Kikubwa tunaendelea kusema kwamba madhara ya matende na mabusha yapo. Kuna kushindwa kufanya tendo la ndoa kwa wale wenye mabusha, lakini pia kuna wale ambao watakuwa na matende sehemu ya mwili inaweza ikawaathirika na wakapata vidonda mbalimbali, lakini ugonjwa wa ngozi. Kwa hiyo tunaomba kinga ni bora kuliko tiba, na tutahakikisha kwamba tunaendelea kuhamasisha na kutoa elimu kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia neti, kwa sababu mabusha na matende pia inaambukizwa na mbu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunafanya usafi wa mazingira, kutumia neti. Wale tunaojenga nyumba tuhakikishe kwamba tunaweka neti ya kukinga mbu, kuhakikisha kwamba tunajikinga na maambukizi yote ambayo yanasababisha. Tuna wamama wajawazito hawataweza kumeza dawa hizi, lakini pia tuna wamama wanaonyonyesha hawataweza kumeza dawa hizi, lakini tuna wale ambao watakuwa ni wagonjwa sana, tunasema severely sick. Haya ni makundi ambayo hayataweza kupata dawa, lakini na watoto chini ya miaka 5 ina maana hawataweza kupata dawa. Lakini dawa hizi tutakwenda kuzitoa moja kwa moja kwa wale wenye umri zaidi ya miaka 5 tu na kuendelea. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi walisha meza dawa hizi, wanaruhusiwa kunywa dawa kwenye zoezi hili. Na ndio maana tunakwenda nyumba kwa nyumba na tutafikia kila mwananchi ambaye ni zaidi ya miaka 5 ndani ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam.